Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Akaunti ya YouTube ya msanii kutoka pale Konde Boy Music Worldwide Ibra almaarufu kwa jina la Chinga imeweza kufutwa na mtandao wa YouTube, na sababu mpaka sasa bado hazijawekwa wazi kwamba ni sababu gani ambayo imepelekea akaunti hiyo ikaweza kufutwa. Ni channel ambayo alikuwa akiweza kuupload video zake tofauti tofauti. Nimegundua hili baada ya kwenda kutafuta wimbo wa Ibra ambao alifanya na Joy Boy ambao unakwenda kwa jina la Wawa. Sasa nikaa sioni akaunti, ikabidi nirudi katika Instagram page ya Ibra kwa sababu pale kuna link ameweka kwenda kutazama wimbo wake mpya. Nilivyo click ile link ili nipeleke moja kwa moja YouTube kutazama huo wimbo au kukuta akaunti ya Ibra, kuna ujumbe ambao nilipatiwa ambao unasema kwamba this video is no longer available because the YouTube account associated with this video has been terminated, kwamba hii video ambayo unaitafuta hapa haipo kwa sababu YouTube ambayo inahusiana na video hii imefutwa. Kwa hiyo taarifa ambayo YouTube wanaitoa sasa hivi ni kwamba channel ya Ibra imefutwa, na sababu hatujawekwa wazi kwa sababu hata wao kama Konde Boy Music Worldwide hawajaweza kutoa sababu kwamba ni sababu gani ambayo imepelekea akaunti ya Ibra imeweza kufutwa, lakini ujumbe ambao wanautoa ni huo kwamba channel imefutwa. Sasa sababu ni nyingi ambazo huwa zinafanya YouTube wanafuta akaunti ya mtu, lakini sababu kubwa ambayo huwa tunaifahamu ni zile strike, kwamba umekopi kazi za watu sana, wana zile strike. Ukipigwa strike kama tatu, mwisho wa siku akaunti inafutwa. Wao YouTube kama YouTube wanaiondoa, na mara nyingi mpaka unafikia hatua hiyo ya kupigwa hizo strike zikafika tatu, ni kwamba umekopi sana kazi za watu. Unakuta kuna watu wengine beat inakuwa sio yako, yule mwenye beat anaripoti, hufuti, unaendelea kuacha, umechukua sijui, yani some material ambazo zinakuwa sio zako, mara nyingi huwa zinaleta mtafaruku na YouTube. Na hata wao wana sheria zao, waga wanasema kwamba asilimia 50 ni 50, kama sio 50 ni 60, basi ziwe ni kazi zako, usitumie sana kazi za watu. Sasa sijajua kwamba Ibra sababu ni ipi ambayo imepelekea YouTube wameweza kufuta kazi zake. Kiukweli da inaumiza, kwa sababu kwanza ukizingatia siku ya kesho ana tukio lake lile, unajua. Kwa hiyo labda alitarajia pia hata kazi zake ataweza kuziupload katika YouTube channel yake, lakini tayari YouTube wameshaifuta akaunti yake. Kwa hiyo tutafahamishwa kama wataanzisha akaunti mpya au itakuwaje, hatutosita kukujuza. Tarehe 17 ya mwezi huu wa 10 ambao ni siku ya kesho, Ibra atakuwa na lile tukio lake ambalo linakwenda kwa jina la Chinga Day ambalo litafanyika pale Mbagala Zakhem. Kwa hiyo watu wengine wangeweza kutazama live kupitia chaneli yake ya YouTube, lakini tayari channel ya YouTube ya Ibra imeweza kufutwa. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nilikuja kukufahamisha kuhusiana na channel ya YouTube ya Chinga Ibra TZ mwenyewe. Na bado katika Instagram page yake ameendelea kuacha ile link ambayo inaonyesha wimbo wake wa Nitachelewa. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kutazama video yake mpya, hata ukienda katika Instagram page yake ukiikuta ile link, ukienda YouTube hutokuta channel yake kabisa. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo, Ibra channel yake imefutwa na YouTube wenyewe. Kwa hiyo tusubiri tamko kutoka Konde Boy, watatueleza labda sababu ni nini, kwa sababu YouTube pia nahisi huwa kuna sababu wanazitoa kwamba tumefanya hichi kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, tutakufahamisha kupitia hapa hapa katika YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.